We Bwakila,
Eh, kichwa
nini kichwa kimefanya nini?
kinauma, alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba,
Si usome dua tu alafu upumzike.
Alafu nywe maji.
Ah ah, soma dua alafu pumzika.
Kwani leo chungu cha ngapi? Ah.
We chungu cha ngapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika.
Nisomee basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Ile ndio inanisaidiaga mjomba, saa 7 hii mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata.
Bwakila, dunia ina pembe kuu ngapi?
Baba, Dunia haina pembe, dunia ina pande, ina pande kuu nne. Pembe mipembe mipembe ya ng'ombe.
Bwakila, we unanitaka nini mimi?
Eh, Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe, wewe kuamka mwenyewe uwezi?
Noda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe Bwakila, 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 wewe unanitaka nini mimi?
Lo, asira zachoni neno kutsa ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba Bwakila. Maswali mengi kwani we lo umeamka na nini wewe?
Logo, mbona ukile? Hujaenda shamba?
Wapi? Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.
Bwakila, kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
Mjomba, Makaburini?
Eh,
Milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu?
Eh.
Wambia wanipe milioni 1.
Halafu
Mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
Hasa wewe unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure? Mjomba, Chemsha bongo, chemsha bongo.
Eh, niambie. Ilete.
Samaki gani chini mtu juu binadamu?
Nguva.
Ngova, ushafeli.
Kwa nini?
Jama, samaki gani chini mtu afu juu binadamu?
Ah, kumbe chini mtu afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri.
Sijauliza vizuri. Muda huo mitihani anayo mwalimu.
Bwakila,
Mjomba.
Nimesikia leo hujaenda shule.
Ah, shule ya nini bwana, mimi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe sema kunywa mipombe tu basi.
Nani unamjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
Is okay, is okay. I pam nambumba. Baba,
Mbona unaongea kama ueleweki?
Mimi nimekamatwa.
Umekamatwa? Nana?
Wajeda mwanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama yeye wanajeshi. Nilikuwa sijaja ndogo ndo nikajisaidia nikamata, nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga?
Huyu hapa ongea na babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro,
Eh, kaka.
Huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu.
Kuna hela zangu niliweka mezani, ziko wapi?
Hela?
Eh, kuna dola 300 ilikopo mezani.
Zile dola 300?
Eh.
Eh. Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu, hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba? Anko? Mjomba? Ya, tanua juisi buku lako wewe.
Eh, Vipi vipi kivipi?
Vipi?
Nani wewe?
Ina maana wewe namba yangu hauna?
Tatizo sio namba, tatizo ujanja ujanja sasa hivi mimi sitaki. Nani?
Mimi Stani bwana.
Stani yupi?
Stani Bakora.
Bakora. Bakora ipi?
Hebu acha utani, kuwa serious basi.
Usiliazi upi vinatakiwa niwe makini sasa hivi.
Da, hebu nisikilize basi.
Nimesikia Morogoro kuna viwanja vinauzwa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kiwanja hata kimoja tu.
Mama, yani masuala ya viwanja sasa hivi futa, sitaki masuala hayo mimi.
Sasa hutaki sinanunua mimi?
Nishachoka kutapeliwa, mimi sitaki.
Sasa unatapeliwa vipi wakati kiwanja nanunua mimi?
Bana, kwani manispa wewe upajui baba?
Ina maana wewe unijui mimi nani?
Nani wewe?
Hebu kuwa serious basi, ongea na huyu mwanao ili uamini.
Fanya wajanja, mpe.
Baba.
Baba. Baba nani babako wewe? Mnabadilisha sauti hapa. Mimi sio boya.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa.
Eh.
Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Eh, niambie.
Charlie Fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Yeah.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upona wa karibu hapo.
Ina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Mkude.
Lonka nokulika.
Nini?
Nakusikia, ongea.
Uko wapi?
Niko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili limetokea.
Eh. Dili limetokea?
Eh, huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Dili limetokea kivipi yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Ah, najuana naye, mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najuana naye.
Unajuana naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajuana naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismaili.
Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about
Bwakila?
Eh, anko.
Hivi?
Eh.
Kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe?
Ah.
Ah, kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini?
Eh, makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili?
Eh.
Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Stani.
Yes, niambie.
Sasa bwana, mimi na jambo.
Aha.
Uko wapi kwanza? Maana nawe naweza kuongea kitu hapa kumbe upo kwenye watu.
Mimi niko zangu hotelini.
Hotelini?
Yeah.
Unafanya nini na nyumbani kwako unapo mpaka uende hotelini?
Nimekuja tu kupumzika, ku refresh mind, niko na shemeji yako.
Shemeji?
Yes.
Ya. Hivi kumbe leo na mambo hayo naye upo na shemeji?
Eh, niko na shemeji yako.
Hebu mpe simu nimfunde kwanza.
Umfunde?
Eh, mambo ya ndoa ndoa, busara na stara sasa.
Eh. Okay.
Baby, talk to Mkude.
Shemu, shemu lake shemu.
Hi, hi, hi. What's up?
What's up?
How are you?
Ni we nini sasa?
I heard so many things about you. I wish to meet you.
Miti?
Yeah, where are you?
Ah, sasa huku miti bei yake utaiweza shemu?
I would like to go out with you for dinner.
Ah, okay. Dinama liose.
Naongea na Kidonto.
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Happy.
Happy yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Happy wangapi?
Nafahamiana na Happy mmoja.
Happy upi ambaye unafahamiana naye?
Happy birthday.
Sikia mwili umechoka choka, hata sijui kwa nini.
Ah, sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua?
Aha, napajua.
Wewe ukifika pale unataka kuchangamka wewe.
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, mchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Halo.
Yes, niambie.
Komando wako.
Komando?
Mzee wa shobo hapa.
Mzee wa shobo shobo nani?
Mzee wa shobo.
Sijakujua ni shobo gani?
Mkude Simba.
Kude, hivi unataka roho yangu lakini wewe?
Kwa nini?
Hivi wewe kwanza una umri gani?
Mimi?
Yes.
28 years.
Yaani kumbe ni mtu mzima hivyo. Hivi kwa umri uliokuwa nao umebahatika kuoa kweli?
Ah, bahati mbaya bwana, tulivurugana, kanivuruga na mimi nimemvuruga, tumeachana.
Na kwa jinsi ninavyokujua wewe, wewe ndio utakuwa kivuruge, lazima tu.
Sio kweli, yeye ndo kivuruge, kanivuruga mimi.
Aya, alifanyaje?
Ah, story ndefu.
Story ndefu vipi, alifanyaje?
Aliniaga mimi, anaenda kwa shoga yake.
Yes.
Anaenda kulala huko huko.
Ehe.
Ah, muongo.
Uongo wake nini sasa?
Shoga yake huyo alosema anaenda kulala kwake.
Yes.
Mimi nilikesha naye usiku mzima, tulikuwa guest.
Nini?
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Halo, Stani.
We vipi, mbona simu usiku usiku?
Nisikilize basi, nimefika pale njia panda, nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia.
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bwana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Yeah, mama!
We nini?
Kimvuli changu.
Katika mchezo tausi mganga nani?
Ka.
Kalumanzila.
La.
Lala salama.
Ma.
Mama mzazi.
Zi.
Zizi la ng'ombe.
Be.
Mbele ya nyumba.
Ba.
Bali na wewe.
We.
Wembe wa kucha.
Ja.
Chakula kitamu.
Mo.
Mungu mkubwa.
Wa.
Wala samaki.
Ki.
Kingi Majuto.
To.
Tonyo la maji.
Ji.
Jitu la kale.
Le.
Lenye midevu.
Fu.
Vumbwa zahabu.
Bu.
Vumbwa zemi.
Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amani hospitali.
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
Zazaliwa Diamond.
We, nitakupiga makofi.
Koko Filomide. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndo utajua umuhimu wa kukimbia.
Bwakila.
Anko.
Maisha ni magumu, maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula?
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
Ya, sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga. Baba. Baba we.
Baba, na mimi na baba yangu Bwakila. Unajua unanichosha baba baba kila siku.
Kukuchosha nini? Umeona tarehe zinakaribia unaanza kuchoka. Ulisemaje kuhusu Christmas?
Christmas?
Eh.
Christmas yani kivipi? Unataka kunivuruga sasa?
Kuvuruga nini? Na ulisema Christmas ya mwaka huu tunaenda kulia Sauzi.
Hivi we kichwa chako Bwakila kinafanya kazi kweli au kuna mdudu yuko kichwani anazunguka zunguka?
Ah, lakini si ulisema mwenyewe tunaenda Sauzi bana, twende bana.
Kwani we Sauzi unavyopachukulia kama unatoka Matombo unaenda Kionda kwa Mkomola eti?
Tatizo mimi sikusema, wewe ndio uliosema. Sasa twende.
Kusema ndio kwenda naye kicha kaa shorwe.
Sawa, mimi shorwe, wewe si baba shorwe. Tunaenda lini Sauzi baba shorwe?
Pumbavu.
Kude.
Stani stani. Niambe.
Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Mjomba. Mjomba wangu Stani.
Nakusikia Bwakila.
Mi bwana kunywa maji leo.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Kidogo sijui sana kwenye kikombe chini huko kabisa.
Subiri adhana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Takunywa maji chooni.
Eh.
Oh, jaji mjomba.
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Sasa mimi si uniache nimalize utoto wangu. Naipongeza sana serikali.
Unaipongeza nini sasa hapo?
Ya, kuuza mchele 1400 alafu unga 2500. Alo, natoa pongezi sana.
Sasa pongezi ya nini unaitoa wewe? Wakati unga umepanda mpaka shilingi 2400, sehemu nyingine mpaka 2500, alafu bado unang'ang'ania kutoa pongezi kweli?
Hakuna kitu kilichokuwa kinaniuma kama tukifika usiku tunakula ugali mjomba, nilikuwa naumia.
Bwakila bwana. Sasa wewe unataka ule nini?
Sasa hivi ubwabwa tu kila siku ubwabwa nyama. Alo, nawapongeza, yani wapandishe auze hata kilo 100,000.
90.
Mi bana, ahadi yetu iko pale pale bana.
Ahadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka Dar, natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Sisi shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwani ndio unapenda kukazania vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond nina bifu naye?
Baba. Bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema huna hela.
Pumbavu. Mbona unaelewa?
Hello.
Hello baby, jamani, I miss you my baby.
Ah, kula reki. Asema haba niwe nigaragaze nibwage niuze nyumba zote za urithi. Ah, sema baby na kusikiliza baby.
Je, nikitoroka nikaja kulala kwako leo baby wangu, kuna tatizo?
Ha, ha, yani toroka sasa hivi, toroka yani faster, hakuna tatizo.
Baby, nikikwambia kitu, kuna tatizo?
Ha, sasa nisikie kitu gani kutoka kwako kurareki? Yani wewe nipindue pindue nipeleke niangushe niburuze. Sasa sema tu, hakuna tatizo.
Jamani baby, unajua nahitaji
Hiki ni kituo cha polisi cha kati, ume wrong number.
Mjomba, umeona mjomba wake na Dula Abdalla Ismaili alichomfanyia mpwake?
Bwakila, kamfanyaje?
Dula sikafunga zote kama nilivyofunga mimi zote.
Aha.
Mjomba wake kamnunulia nguo, idi ya kwanza nguo zingine, idi ya pili nguo zingine, na idi ya tatu pia nguo zingine. Jomba lake Dula hilo linavyomjali mpwake.
Sasa si hata mimi nimefunga zote tu.
Ndo mtafute mjomba wako ukamwambie habari hizo. Mimi nataka nguo za sikukuu mjomba.
Funguliwa akaunti.
Ya, ni kweli.
Hii mbona huku nifungulia sasa?
Ah, unajua tena mimi kwako mambo mengi, mara huku mara huku. Lakini umeniambia kama hivyo basi nitakufungulia bwana.
Ah, kwenye mambo ya umuhimu wewe unajisahau. Unajisahau vipi na watu watoto wao wamewafungulia akaunti kwa ajili ya maisha ya baadaye? Wewe unajisahau vipi?
Usijali anko, basi nadhani next week nitakufungulia.
Next week? Ah, mbali bwana. Kesho mimi nifungulie.
Okay. Basi kesho nikiwa kazini nitajichepusha pale, nitaenda kufungulia mjomba wangu. Kwani wewe unapendelea akaunti gani mjomba?
Mimi nataka akaunti ya watu wengi kama vile unavyoingiaga wewe, watu wengi wengi.
Ndiyo, akaunti ipi?
Instagram.
Nini?
Insta.
Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila,
Yes, Daddy.
nimekuza ucheze akili zangu, nimekuza usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But understand Ruguru au sindile?
Mjomba, fanya bwana unibadilishie mboga, so kila siku maharage maharage yako bwana.
Naam mjomba. Mjomba, wewe unajua hali ilivyokuwa ngumu. Alafu sasa hivi sina hela kabisa.
Unakosa hela lakini mwenzio shule huko kila siku ananipaza bwana nichapa bakula kisa maharage maharage yako unayopika kila siku.
Shuleni wao wanajuaje kama wewe umekula maharage?
Wasije we. Mimi sina kaa dawati la nyuma huko.
Aha.
Hewa upepo wote unaenda mbele kule unamkuta ticha usoni. Wasije we.
Bwakila,
Yewe, yewe.
nini sasa? Basi ushapoteza hela.
Si bora ningepoteza hela anko.
Kumbe unalia nini sasa?
Yewe, yewe.
Nini Bwakila? Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili, moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Ah. Aha. Imekuwaje kwa hiyo?
Yewe, yewe.
Sasa unashinda unalia nini?
Nimezichanganya,
Umechanganya nini?
nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Mbona watu wako wasumbufu bwana, wanavuruga vuruga hapa.
watu gani?
We si tumeongea kuna gari inauzwa bei rahisi milioni 2, umeniambia nunua, ukipeleka bodi hiyo tunakuja kuuza milioni 7.
Ndio.
Niko bodi sasa hapa, mbona hawaelewi nao vurugu vurugu hapa, wanaongea vitu siwaelewi.
Wanasemaje?
Eti wanataka filamu tena, filamu na gari yangu wapi na wapi
Ha? Kumbe wewe umeenda posta bodi ya filamu.
tena?
Basi una akili wewe.
Akili unazo wewe uliosema bodi afu hujasema bodi gani?
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka Ni msauli fana mwanko.
hebu nisikilize. Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko, ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. So unanihimiza kumbe mwenzangu unalala, mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hata mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sinashukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu akuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Hoja nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya. Anko, hivi kupatana kukosa bora nini?
Eh, niambie. Bora kupata.
Alhamdulillah. Shule mwezo nimepata zero.
Stani,
Naam Mkude.
nikitoka Marekani habari ya kurudi Morogoro sasa full stop.
Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Hasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni?
Eh.
Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
Ah, we tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
We Bwakila,
Mjomba.
we mbona kama unakula?
Kula?
Eh.
Nakula nafanya ibada.
Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula.
Jana. Wewe msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
Wewe juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada na mandazi yale sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Mkude. We nini?
Wauni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti. Mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta hapa. Ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Bwakila we, mimi na mama yako unampenda nani?
Baba, Mimi nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo?
Hapo Uingereza, naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi Bwakila?
Ah, sasa kukupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Ah, nabadilisha.
Eh.
Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Ah, safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza?
Eh.
Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza.
Bwakila, ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Anko, Dudu Baya.
Nani?
Rais wa Ulaya.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Lombona kakwidika kinyonge nyonge popi.
Pipi cho nilonga. Pipi pipi.
Hey, hey. Babake na Bwakila kude Simba huyo. Mmechukua kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea nyumbani hapa kali hiki unavyoongea ongea. Mmechukua kombe utaki situongea.
Hivi we mi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Kana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, Ungemuoa Azam.
93.7 EFM Dar es Salaam.